Usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana kaa nami. Yaani niseme tu kifupi, ni imani ya mtu. Unaweza ukavaa hiyo gauni ndefu ambayo haionyeshi maumbile lakini roho yako ni chafu. Na pia ukavalia hivyo visketi vifupi lakini roho yako ni safi na Mungu anakuona.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mara yako ya kwanza kuingia kwenye page zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, leo nimekuletea kitu kipya ambacho labda ulikuwa unakifuatilia. Sasa nikabidi kwamba niweze kumfuata dada yetu hapa kama unavyomuona alivyonawiri. Hivyo basi tuweze kupiga naye story kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, huwa anaimba nyimbo za gospel na nyimbo zake huwa zinaenda viral sana. Kitu kama hicho yani. Japo hatujui anaingia katika dini gani, anashiriki katika kanisa gani kiufupi, lakini tutajua mengi kupitia kipindi chetu cha siku ya leo. Hivyo basi ngoja niweze kusogeza maiki ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na kazi yake ambayo huwa anaifanya siku zote. Anamwimbia Mungu bana. Hivyo basi tusikilize kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naendeleaje na
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
vipi familia?
Familia hii jambo kabisa.
Ya, hivi huwa unashiriki katika dini gani?
Na Ivera.
Vera. Wanakuitaga nani?
Bahati tu Honorina, hilo ndio jina langu.
Bahati ndo uliopewa na baba na mama, aiza ndo jina ambalo uliona kwamba wao wananiita tu?
Amna, hilo ndio jina nilipewa na baba na mama.
Ulisema unaitwa nani vile?
Bahati Honorine.
Bahati Honorina. Ya, Bahati Honorina, mimi ningependa kujua historia kidogo ya maisha yako hapo nyuma, ulikuwa unaishije? Licha kwanza ya kazi yako ambayo wewe unaifanya siku zote.
Kwanza mimi ni mtoto, nililelewa na baba na mama. Pia familia yangu ni familia yani ni familia ambayo imejengeka kimazoea ya kidini. Familia yangu, nikisema familia yangu ni maana ni babangu na mamangu pamoja na ndugu zangu. Babangu mimi alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Ambe. Yeah. Alivyokuwa mchungaji hivyo na mimi pale pale kanibidi nianze uimbaji. Unajua ni vigumu sana mchungaji kama mchungaji watoto kukaa mitaani, lazima watoto na wenyewe wajikite mambo ya nini ya kanisa.
Kwa hiyo ulianzaga kuimba kwa
Kitambo tu sana.
na ulikuwa unaimba sauti yako?
Mi sauti zote naimba.
Sauti zote unaimba hadi bass.
Yaani zote mi naimba kabisa.
Bana, dada yetu hapa ana kipaji bana cha kuimba. Hivyo basi japokuwa ulianzana na kufuata nyayo za baba kwamba yeye bana anashiriki katika kanisa fulani na wewe uanze kuimba kwaya, kipi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwako kwenye kuimba
Yaani kigumu kwangu. Hakukuwa kigumu.
kwa kigumu? Kuna changamoto ambayo yote ambayo iliwahi kukupitia kule kwenye kwaya?
Changamoto hazikosagi lakini sio sana kivile. Yeah.
Hivi umeolewa?
Ndiyo mimi nimeolewa ila mume wangu yuko huko Marekani. Unajua ndoa za mtu. Nini mko mnaenda wapi?
Sawa sawa. Na amesema kwamba bana yeye mume wake yupo Marekani.
Mwanzo enda kutoa, uende kule kutoa kule. Pita huko, pita huko. Twende kule.
Sasa alikuwa achana watoto wangapi?
Ameniacha na watoto wawili. Yes, unajua ndoa za Marekani na za hapa kambini ni 1 kwa 10 ambazo zinadumu. Yeah.
Na sasa hadi unavyosema hivyo, je, bado upo naye kwenye mahusiano aidha ya shawa mwanamke mwingine?
Ndio maana nikakwambia, yani 1 kwa 10 ya ndoa ambazo zinadumu, mke yuko Afrika, mme yupo Marekani. Ina maana sipo naye kwa sasa.
Upo naye.
Yeah.
Hivi ni miaka mingapi?
Miaka 3 sasa hivi.
Miaka 5.
Sasa hajawahi kutokea tu umefungua mlango asubuhi hivi akawa umekutana na jamaa hapo, bana, mimi nataka nichukue tena mzigo niweke ndani.
Ni wengi tu sana mbona.
Ni wengi sana. Sasa kwa nini hadi sasa hivi haujabahatika kuingia kwenye ndoa?
Mimi sijataka kwanza.
Haujataka.
Yeah.
Sawa sawa. Basi katika maisha yako wewe uliishi kama nani na walikuwa wanakufahamu kivipi? Yani maana unajua kuna mtu anakuwa ana utofauti labda kwenye mavazi, anavalia nguo fupi fupi, nguo ambazo zimebana. Kipindi hicho ulikuwa unavaliaje?
Kwanza watu ndio wanaonaga mtu. Mimi naweza nikajisifia hivi, lakini watu wengine kwa upande wao wakasema, mbona mtoto anakuwaga hivi hivi hivi, lakini mimi kwa upande wangu kwa gisi najionaga, mimi ni mtu nimekomalia kwenye maadili. Yeah.
Basi washauri watu kwa wale ambao labda huwa wanavalia sketi za kubana pamoja na nguo ambazo hazifanani kabisa, afu tena wanaenda kanisani.
Kwanza mimi naweza nikasema kitu kimoja. Unaweza ukavalia nguo fupi na yani niseme tu kifupi ni imani ya mtu. Unaweza ukavaa hiyo gauni ndefu ambayo haionyeshi maumbile lakini roho yako ni chafu. Na pia ukavalia hivyo visketi vifupi lakini roho yako ni safi na Mungu anakuona. Kwa
Kwa hiyo nguo gani ambazo wewe unazikubali
mimi sivagi nguo fupi, sivagi suruali, tofauti tu na nguo za heshima.
za heshima, kama na wewe jinsi ulivyokuwa wa heshima?
Yeah. Yeah, kama hivyo.
Bana, nipo na dada yangu hapa tunapiga story kuanzia mwanzo hadi mwisho. Basi uweze kutufuatilia bana, na udondoshe comment kidogo hapo ikiwa kwamba unatufuatilia Sadi TV. Basi ningependa kujua hivi unaua na kipaji gani
Mimi si cha uimbaji.
cha uimbaji?
Yeah.
Umesema kwamba una kipaji cha uimbaji na nyimbo zako ambazo ushawahi kuzitoa ni kama ngapi?
Mimi nina nyimbo 4 ambazo zipo hewani sasa hivi.
Nyimbo 4.
Yeah.
Na huwa unaimba nyimbo za gospel au unaimba tu kwenye kwaya kule kule?
Mimi kwanza ni mwimbaji wa kanisani. Alafu naimba kivyangu vyangu, yani mwimbaji wa gospel ya kujitegemea yani. Ya kama hiyo.
Katika kuimba nyimbo za gospel, kitu gani ambacho kilikushawishi hadi uanze kuimba nyimbo za gospel?
Ya kama nilivyokuambia toka awali, nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo niliendelea tu kuimba imba hivyo mpaka gisi nilivyokomaa mpaka hapa. Ina maana akili yangu mimi haijatoka kwa uimbaji, ndio maana mpaka sasa hivi naimba.
Basi sawa. Na ni changamoto gani ambayo huwa unaipata kwenye kuimba nyimbo za gospel, kwenye kuandaa labda ningependa kujua changamoto gani ambayo huwa unaipata?
Changamoto zipo kwa utungaji. Yeah, changamoto zipo sana tu, maana mtu akitaka kutunga wimbo inahitaji akili. Yeah, ni kama hivyo yani.
Na katika kutunga, labda kuna mtu mwingine ambao huwa unashirikiana naye labda aweze kukupa mawazo kwanza?
Nikisema kushirikiana na mtu, labda nikiwa nataka niandae kolabo na mtu, ya ndo tunakaa chini sasa tuandae kitu, ni vipi utafanya nini ili mambo yawe mazuri kama hivyo.
Kolabo ngapi ambazo ushawahi kuzifanya ambao na ukaziona kwamba hapa hizi zimeenda, na watu wangapi, aidha mtu gani ambao ushawahi kufanya naye nani kolabo afu ikawa imeenda kabisa wala watu wakaipenda?
Kwanza mimi ni sio tu mnafiki, na kolabo ngapi? 2. Ya kolabo 2 ambayo ni moja imeshatoka, nyingine bado sijashoot. Yeah.
Na hiyo moja ambao ushaitoa ipo viral, imeshakuwa online, ulifanya na nani na kitu gani ambacho kilikufanya umeenda kwenda kufanya naye?
Hiyo kazi niloifanya hiyo ya kolabo niliifanya na mwanachama mwenzangu.
Mwanachama mwenzako.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye chama chenu mpo wangapi?
Tupo wengi tu. Tupo wengi sana. Maana ni lebo.
Ni lebo.
Yeah.
Hiyo lebo inaitwaje?
Okay, gospel music.
Bana, ni Group hilo hapo ambalo huwa linafanya vizuri kwenye nyimbo za gospel. Ikiwa kwamba basi unahitaji kufanya kazi, aidha kuna mtu ambaye unataka uweze kumuunganisha naye, basi uweze kumtafuta dada huyo hapa, ni mwimbaji mzuri na hana lengo la kufika sehemu. Hivi kwa haraka haraka unapenda uwe kama nani, yani msanii mkubwa hapa Tanzania?
Kwanza mimi nataka niwe yani niwe mimi kama mimi tu.
Wewe kama wewe.
Yeah, sitaki nifuatilie sijui nani anaimba vizuri. Nataka niwe mimi kama mimi tu. Yeah.
Sasa hapo hapo kuna waimbaji wengi sana wa nyimbo za gospel hapa na huwa unapenda kumfuatilia mtu gani labda ambaye huwa anakushawishi?
Mimi waimbaji wote nawafuatilia. Siwezi nikasema labda namfuatilia huyu sana. Huyu mimi wote nawafuatilia maana wote ni waimbaji na wanafanya vizuri. Yeah.
Na katika hizo nyimbo ambazo unaona hizo nyimbo ambazo ushaimba hizo nne, nyimbo gani ambayo inakaa sana kichwani kwako, yani ukikaa unaifikiria hii hapa inaweza ikanitoa?
Yeah, wimbo ni wimbo mmoja tu ambao mimi yani unakaaga sana akilini mwangu, ambao ulikuwa wimbo wangu wa kwanza kabisa mimi kutoa, Magumu.
Unaitwaje? Magumu.
Yeah.
Yeah. Katika kuitunga hiyo nyimbo ya Magumu, magumu gani ambayo yalikupitia hadi ukafikia kutunga nyimbo kama hiyo?
Magumu ni mengi. Si unajua watu wanatunga nyimbo kutokana na jinsi watu wanavyoishi. Hususan maisha yao tunayoishi sasa hivi. So maisha mazuri sana kivile. Tuseme tu ni kwa sababu hao wenzetu ambao wameshatangulia tangulia huko mbele mbele ndio wanatusaidia. Licha ya hivyo watu wanatusonga sana kwa mambo ya giza giza. Mambo kama na yani magumu tu.
Story gani ambayo ipo humo kwenye huo wimbo labda watu wanaweza wakajifunza kwa kuiangalia tu, wanajifunza kitu labda ina mafunzo gani?
Mimi nahisi wakiingia tu kwenye chaneli yangu, yani akiandika tu Bahati Honorina Magumu, huo wimbo ataupata na atausikiliza pia. Kama ni kuelimika kupitia huo wimbo ataelimika, na pia kama ni kujifunza jambo kupitia huo wimbo atajifunza, maana mna mambo mazuri. Yeah.
Ya bana, dada yetu Bahati Honorina bana amesema kwamba yeye ana akaunti yake ya YouTube inaitwa Bahati Honorina. Basi ukiingia hapo utakutana na nyimbo zake nyingi ambazo huwa anazifanya ambazo ameshaziachia. Hivyo basi utajifunza kufuatana na kile ambacho anakifanya. Akili yako sasa uweze kuchakanua. Kama unahitaji kubadilika, basi hizo nyimbo zinaweza zikakubadilisha kufuatana na kitu ambacho aliweza kukiimba mle. Unaona magumu. Magumu mengi ambayo huwa tunayapitia sisi binadamu ni mengi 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 mengi. Na ukiangalia nyimbo yake hiyo ya Magumu bana, imewashawishi watu wengi hadi wakawa wamenipigia simu bana, nenda kamfuate binti fulani uweze kufanya naye ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na ule wimbo wake. Unaona, atumia akili nyingi kwenye kuandaa hadi kufikia kuupandisha. Basi tukaona kwamba sio vyema tuweze kupitisha muda, tuweze kumfuata tu ili kuweza kujua ule wimbo ambao unaitwa kwa jina la Magumu aliuandaa akiwa na nani na nani alimshawishi hadi kuimba nyimbo kama hiyo hapo. Unaona, hivyo basi ingia kwenye akaunti yake basi uweze kufuatilia huo wimbo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia shusha komenti yako hapo, utakuwa umetisha zaidi. Bana, sasa mimi ningependa kujua huo wimbo ulikugharimu kama siku ngapi hivi kwenye kuuandaa?
Ni siku moja tu.
Siku moja. Aisee, dada yetu yupo vizuri bana. Kwa akili yake yeye aliandaa siku hii moja akawa ameimaliza. Na changamoto gani ambayo ulipata sasa kwenye kwenda kuweka sauti?
Changamoto ambayo nimeipata, sijapata changamoto yoyote ile kwa yeah.
Kuna changamoto yoyote? Yeah. Na nyimbo gani ambayo tena sasa hivi nakwenda unataka kuiachia hivi soon?
Ndo kwanza sasa hivi hapa nimeachia wimbo unaoitwa Upendo.
Upendo.
Ndo bado una siku 4 hapa.
Na siku nne.
Yeah.
Na huo upendo, upendo gani ambao uliuzungumzia? Upendo wa Mungu kwako, sio kwa mimi.
Yeah.
Bana, dada yetu bana amesema kwamba ameenda kuachia nyimbo nyingine. Bana, sio dada anatisha. Alienda kuachia nyimbo moja, sasa hivi tena ameachia nyimbo nyingine inaitwa Upendo. Upendo amesema kwamba upendo ni upendo wake yeye na Mungu. Sio ukisikiliza itakuwa ni kwako na wewe, ishakuwa kwangu na Mungu wangu. Unaona? Ikiwa kwako na Mungu wako. Hivyo basi ningependa uweze kuzisikiliza hizo nyimbo zenyewe, utaweza kujifunza kitu. Sasa huo upendo, ningependa kujua upendo gani ambao labda ulitaka kuweka wazi baina ya wewe na Mungu wako.
Sasa hivi unajua kuna wale vijana ambao wanaitwa ni vijana wa ovyo. Wanasema kwamba hakunaga Mungu. Kwa sababu gani? Hawajawahi kumuomba Mungu kwa imani, kwa imani pia hata na kwa roho moja. Ila ukimuomba Mungu kwa roho moja atatenda kwa wakati wake. Sio umuombe sasa hivi na sasa hivi akutendee jambo, hapana.
Sasa hivi mimi nikiwa nataka bana, mimi kuna binti namtaka, unaona, namuomba Mungu, bana, Mungu naomba unisaidie, huyu binti nataka nimuoe kesho, alafu aje nitimizia. Kwako wewe unaisikiaje?
So uombe hapo hapo na Mungu akutimizia hapo.
I say ya kweli ama kweli leo kali, unaona? Na hivyo basi tumepiga na story na dada yetu hapa kama unavyoona. Sasa kwenye huo upendo hapo hapo, maana napenda sana mambo ya upendo upendo. Upendo gani ambao labda ungependa kuwaambia watu waweze kumpenda Mungu?
Ni upendo ambao niseme amenipendelea mimi.
Kupendelea wewe. Kwa nini asimpendelee mtu mwingine?
Ya maana ni mimi na Mungu wangu kwanza. Sijui wewe upoje na Mungu wako.
Ni yale yale. Eti kwamba upendo ni yeye na Mungu wake, ni ule ule wimbo hapo unazungumzika. Hivyo basi kwa yule ambaye asiyemwamini Mungu akiomba anakuja kujibiwa baada ya miaka 10. Kuna maombi ambayo unaweza ukayaomba leo alafu kaja ukajibiwa baada ya miaka 10. Kwa wale ambao wana mapungufu ya imani unaweza ukawaambia nini?
Wasiwe na nani ya kukata tamaa. Wazidi tu kumuomba Mungu, hata kama hata kujibu leo, kesho, hata mwaka kesho anaweza kukujibu.
Unataka kujibu.
Kifupi tuwe tu wavumilivu na imani pia. Maana bila imani haupati chochote.
Basi omba Mungu ili uweze kukutana na mume wako.
Kwa hapo hapana.
Asante sana. Basi ningependa uweze kutuimbia hata kidogo. Nakupa kama dakika 3 hivi za kutuimbia wimbo wako. Basi tushushe iwe dakika 1 ya upendeleo. Basi uweze kutuimbia nyimbo yako yoyote ambayo unaikumbuka kwa sauti yoyote ile.
Wote ule. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana kaa nami. Kama hivyo.
Wache. Bana, mimi nitamani aendelee endelee, sema tu ndo hivyo, muda wetu hautoshi. Hivyo basi tutapenda aweze kutuaga neno moja kwa wale mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Sadi TV.
Kwanza niwashukuru tu nyote mlioponda muda kwa kutazama interview hii, maana bado chaneli yangu ni mpya. Msikae mbali na chaneli yangu, naombeni support yenu, maana bila nyinyi mimi siwezi lolote. Pia niwashukuru watangazaji wa Sadi TV kwa kuponda muda wenu kufanya kipindi pamoja na mimi. Yeah.
Asante. Bana, na sisi tumepongezwa hapo baada ya sisi kumfata. Hivyo basi na wewe usiache kushusha komenti yako kwenye nyimbo zake hapo kama alivyosema, na nyimbo 4 ambazo ameziachia.
Na sasa hivi akaunti yake bado ni mpya, lakini tuweze kumsaidia kwenye support. Hivyo basi kwa yule ambaye atakayeguswa, basi ongeza support yako kwa huyo binti hapa, kama unavyoona alivyowaka, pia na nyimbo zake zinawaka. Unaona? Kitu kama hicho hapo. Basi anaomba support yenu muweze kumsupport kwenye kuimba nyimbo za gospel. Basi ikiwa kwamba upo Marekani, popote pale ulipo, wakina Ebunga Lolacha, popote ulipo, basi shusha komenti yako kuhusiana na udada hapa. Pia fuatilia kitu gani ambacho anaweza kukifanya hapo mbeleni, labda kuna uwezekano wa kumsaidia, basi muweze kumsaidia kwa yoyote ule ambaye atakajaliwa, aweze kumsaidia hata kumuingiza hata studio, aweze kuimba hata nyimbo moja, itakuwa fresh sana. Hivyo basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, nyuma kamera yupo director wangu Clay Maston. Nimechanganya wote kwa sababu gani? Tumeshirikiana nao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hivyo basi tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.